Si nilikuwa nimelala ndani mimi jamani. Sasa huyu juu ya mti nimefuata nini? Sasa kosa langu mimi nini mpaka unilete hapa lakini?
Umalaya wako ndio umekuponza. Ndio maana upo hapo juu.
Yaani wewe hujawahi kuniamini hata siku moja yani. Kila siku unanihisi mimi ni malaya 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 tu. Mke wangu umemchukua. Mpaka leo sijawahi kumuona mke wangu. Rafiki yangu amekuja nyumbani kwangu kunitembelea pia umemchukua. Unataka nini kingine?
Acha uongo. Yule sio rafiki yako. Yule ni mpenzi wako. Na mimi najua kila kitu. Unabisha?
Ndiyo nabisha. Mimi yule sio mpenzi wangu, ni rafiki yangu tu. Hamna mwanamke mwingine ninayempenda zaidi yako wewe. Kwa nini hujiamini lakini?
Unafikiri mimi ni mjinga kama nyinyi binadamu eh? Sawa. Acha tuone. Wewe. Yule kule nani? Nakuuliza, yule kule nani?
Mimi mpenzi wangu yule mimi.
Aha, ni mpenzi wako eh? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Mimi yule ni mume wangu. Unanielewa? Na nimekuleta hapa kukupa onyo tu. Endapo utaendelea naye, sintakusamehe. Potea. Na wewe ipo siku yako moja tu utakayojua tofauti ya binadamu na jini.
Mke wangu bwana, mimi nimechoka na vitisho vyako bwana. Yaani wewe kila siku unanitishatisha tu. Angalau sasa ulivyoniacha nje hivi. Sio kabisa niko uchi hapa. Naomba basi twende nyumbani tukazungumze basi mke wangu. Nakuomba basi.
Ndio hivyo mwanangu. Shemeji.
Shemeji yenu nani? Tena ushemeji umekufa kabisa na msinijue.
Shemeji mwezi mchanga nini?
Dishi limeyumba wewe, achana naye.
Ah, sasa ndo nini hivi lakini? Alafu umekuja na mtu hapa nje, angalia sasa umeniacha uchi basi hebu nivalishe basi mke wangu naye. Unajua mtoto atakaje hapa.
Haina shida.
Ah. Sasa unaona mambo haya. Unaona kuniaibisha pata mgeni akija mke wangu na kwa shida.
Usijichekeshe tu hapo. Umeniudhi. Na sio kwamba nashindwa kukuadhibu, ila ni upendo wangu tu kwako.
Ah, mke wangu jamani. Ina maana bado na mambo yale yale tena. Mimi mwenyewe nakupenda wewe, si unajua tena. Nini tena?
Nasikia kuna ugeni wako unakuja.
Ugeni?
Naomba mimi nikuache.
Baby, mke wangu.
Oh, mbona kama unaongea mwenyewe?
Shaka Zulu.
Nipe hichi kitu mwanangu.
Ah, ndugu zangu hao.
Shwari.
Niambieni na.
Fresh.
Karibuni bwana.
Asante.
Nipangeni.
Shaka, mbona kama unaongea peke yako? Unajua mimi nashindwa kuwaelewa hawa. Tumekutana na shemeji barabarani huko anaongea peke yake nusu tumfunge kamba.
Tayari kaka.
Kaka, acheni. Ila mbona mimi nimeachana naye muda mrefu mwanangu. Karibia mwaka sijawahi kumuona mimi. Sasa mnavyoniambia mmekutana naye sasa hivi analia mnanichanganya. Labda na mahusiano yake mengine.
Mahusiano mengine wapi? Iko kijini chako kiwete ndo kinakutia jeuri. Sikiliza nikwambie, huyo ana issue.
Na hata hivyo jini yenyewe pale kilema zeruzeru tu hata sikutie jeuri. Aisha inifataga mimi ofade na kutaka sio nini. Nyamwezi nikavimba kubwa. Hapo unanijua mimi naongea kidogo kidogo.
Ah ah. Hey, kaka. Kaka kitawakuta kitu nyie. Na kikwakuta hicho kitu kaka, niko zangu pembeni, mimi nampenda mke wangu. Na mke wangu we, popote ulipo mama nakupenda mama. Mimi sitaki tena msalamu mwingine. Nimetoka kuuzua sasa hivi hapa kaka.
Hii? Kwani yupo hapa?
Oya, hebu acha masiala yako bwana. Vipi yupo? Isijokuwa unatutania.
Mimi nilikuwa natania tu hata hivyo.
Uko unatania nini? Kumbe unaogopa eh? Kaka mimi nakaa kibamani na watu wanakuaga wapo hapa. Mimi niko natania tunazingua na mimi. Lakini hao watu wanakuaga wapo. Wewe sema kutongoza? Ila mimi naelewa yule kitakukuta kitu kaka. Msije mkarudi tu hapo kuja kunihadisia tena.
Si tunakupa kama akiba ya maneno. Shauri yako. Mtoto watu akija kunywa sumu, maswala kuja kupeleka na hospitali hae hae, shauri yako.
Wewe unabaki na kijini chako kizeruzeru kinakuzuzua kile kinatembea kama kimepigwa kofi la mgongo sikipendi.
Ah ah kaka.
We tamba tu, tamba tu. Ukiwa nao tunakuchana.
Kaka naone huruma nyie. Haya bwana, yangu macho nasema hivyo. Mke wangu, Mimi nilikuwa naelewa tu mazingira, yani kama mke wangu najua hapa hajaondoka yupo. Ila umeona leo nilivyokuwa naongea vizuri mke wangu, nakupenda wewe tu, mimi simpendi mtu aina yoyote, yule mwanamke simjui kabisa.
Marafiki zako kumbe wananizoea sana eh?
Baby wana achana nao. Wale mimi nawajua makuzi hatari yani. Yaani sio kwa mtu yoyote, hata kwangu wananizinguaga sana mimi mke wangu. Kwa hiyo potezea tuchukulia nomo bwana.
Siwezi kuruhusu watoto wadogo wanisumbue mimi akili. Kama ni makuzi yaishie kwako, sio kwenye penzi langu. Samaki mkunje angali mbichi. Ngoja niwaonyeshe.
Baby. Baby, mama yangu we. Kitawakuta kitu watoto. Sasa sielewi nawasaidiaje na wapo wapi?
Mimi kusema ukweli, mimi sipendezewi na mapenzi ya ndugu yetu na jini. Mimi nakuchana.
Shaka Zulu mwenyewe anapenda kudeti na jini. Mimi nashangaa tunatumia nguvu nyingi. Samanini sisi tulikuwa tunauliza njia hii inatoa hii.
Samanini sisi.
Na jamani mauzauza sisi kabisa.
Wewe tulia. Ona njia inatoa hii, inatoa eh. Ah, inatoa eh.
Ah, inatoa eh. Basi fresh sisi mida hivi.
Basi fresh sisi mida hivi. Ii, wamefanana na sisi copyright mwanangu.
Wewe unaona hata anavyotembea, angalia mkono kama mimi ule mwangalie.
Sikiliza, mimi hapa nilichogundua, hii sio hali ya kawaida ndugu yangu. Hapa kuna namna, isije kuwa yule jini ndo anaanza kufanya mambo yake haya.
Ngoja tuangalie wametokea wapi, ngoja. Huko hamna alama za miguu.
Yupi kati yenu alisema mimi nimemtongoza?
Huyo hapa. Wewe si ulisema wewe HB wewe.
Haka mimi nimesema HB, mimi kwanza sura nimepata kwa baba.
Mimi mwenyewe sura kama nimepigwa panga.
Yupi kati yenu alisema mimi zeru zeru?
Ah, hiyo kama zeruzeru huyo hapa. Wewe si ndio umuita zeruzeru wewe?
True, true, true.
Yupi alisema mimi nimepinda mguu?
Ah, hiyo sio ya kwangu hiyo, mzee baba huyo hapa huyu.
Hiyo hakupinda kwangu mimi.
Alisema yeye ndio, ila sio kweli, tulikuwa tunatania tu.
Aha, mnaleta utani na mimi eh? Sasa ngoja niwaonyeshe mjue mimi sina utani na binadamu.
Ndugu yangu vipi, umemfanya nini? Ah! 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 Shemeji, shemeji.
Hodi hodi hodi.
Njoo mganga, njoo. Njoo.
Nyie vipi na huyo mganga? Aliomba nyumbani kwangu nafuga wachawi nani?
Usijitoe akili shemeji, si haja kuambia kama hapa wanakamata wachawi au kuna wachawi. Si matatizo yako yote tunajua na tunajua kila kitu.
Na tatizo lako ambalo ulikuwa nalo wewe na tatizo letu. Adui ni huyu, ndio maana akuja na mganga Kidege. Mganga Kidege, hebu mwambie sifa zako.
Msiogope, nimekuja hapa kumaliza matatizo. Huyo jini ambaye anasumbua nyinyi, mimi nampigia uno la Kongo tu, anakwisha habari yake.
Uno la nini?
Usiogope, uno la Kongo, uno la Kongo.
Kwa hiyo nia yetu sisi ni kulipa kisasi, kufanya revenge.
Ndio.
Da, kweli shemeji zangu, kama nyie mnalijua hilo, hata mimi mwenyewe ananitesa sana yule dada. Alafu mnajua kabisa nampenda sana rafiki yenu. Lakini mganga kweli au amchongo?
Mimi sio mganga mchongo, nimetembea mikoa yote, Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi, ndio maana nalijua mpaka uno la Kongo. Nafanya biashara zangu kwa ufasaha.
Basi kama ndio hivyo sawa, mimi mwenyewe nipo tayari kabisa.
Usijali, mimi nataka hata aje sasa hivi naruka naye.
Mama.
Ina maana jini yenyewe ndo huyu,
Ndio huyo.
Ndio ndio.
simuwezi, nimeingia cha kike.
Mganga wenu kakimbia. Na nyie mnasemaje?